A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twendeni tukajifunze kupata habari za ghaibu, kupata habari usizozitarajia kuzipata kwa njia ya ndoto. Hichi ni kitu gani na dua gani ifanyike kwa ajili ya kuweza kubaini mambo ambayo unafichwa usiyajue, lakini wewe ukitia nia zako na ukaswali alafu ukaomba dua hii, basi ama kwa hakika utayajua yote ambayo jamaa zako, ndugu zako wamekuwa wakikuficha ili usiyajue. Sasa naomba twende vizuri, fuatilia hili darsa. Ni darsa ambalo tunasema kujua mambo ya ghaibu au kujua mambo ya siri ambayo hukupaswa wewe kuyajua kwa kutumia ndoto zako, yaani uote hicho kitu katika ndoto. Mfano, unaweza ukawa umeibiwa kitu chochote, lakini mwizi humjui. Sasa unatakiwa ufanye jambo ili ndani ya usingizi wako uletewe picha ya mwizi mpaka alivyokuwa anaiba utamuona. Ni maarifa tu na ni njia tu za kuweza kufanya ili mradi mambo yapate kwenda safi na salama. Sasa ni jambo gani la kufanya? Jambo la kufanya kwanza kabisa, chukua udhu kamila. Udhu wako uliokuwa safi na salama, hakikisha unapata udhu. Ukishamaliza basi utaswali rakaa mbili, iwe ni majira ya usiku sana, iwe ni majira ya usiku sana, kuanzia saa 8, saa 9, haswa majira kama hayo. Na kisha baada ya kuyafanya hayo, basi nini cha kufanya? Ushachukua udhu, nenda kaswali rakaa mbili. Wakati unaswali rakaa mbili, ile rakaa ya mwisho katika sijida ya mwisho utamueleza Mungu maneno. Mwambie Mungu, ya Rabbi, nataka nione jambo kadha wa kadha wa kadha, maana mambo haya nimefichwa, sielewi. E Mola wangu, naomba unioneshe nani muhusika, nani kanifanyia tukio fulani, nani kaniibia, nani nani nani. Baada ya hapo utaswali rakaa mbili, katika sijida ya mwisho utaweka maombi. Ukishamaliza utarudi utakaa kawaida, alafu kisha sasa utaanza kulisoma jina hili kwa kusema jina la Latif. Wewe utasema ya Latif, ya Latif, ya Latif. Mara ngapi? Mara 313. Kwa kuyafanya hayo na kuhakikishia utaona maajabu. Wallahi, aliyekuibia au kama kuna siri ya mtu ulikuwa unataka uijue, ulikuwa unataka ulijue jambo fulani kwa sababu ya manufaa yako, basi kwa kuyafanya haya, wallahi na kuhakikishia hicho unachokusudia kukijua utakifahamu vizuri na bila ya shaka yoyote utaweza kukibaini. Kwa hiyo hii ya Latif mara 313, piga 313 wakati huo umeelekea kibla na umetoka kuswali swala ya rakaa mbili, yani swala ya haja. Kwa kuyafanya haya na kuhakikishia, ewe ndugu yangu msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukisikiliza sana chaneli zetu, walillahi alhamdu, kwa kuyafanya hayo umeona kila ulichokikusudia utakiona. Ikiwa ulikusudia uone aliyekuibia utamuona, mpaka na ule wizi na namna alivyonyata kuingia ndani kwa ajili ya kukuibia. Sasa ndugu zangu, hebu tuifanyie kazi hii ya Latifu, ya Latifu. Dumu kwanza katika kuisoma mara kwa mara, ni dua moja mujarabu sana, lakini hii ya Latifu itakusaidia sana katika hali ya kwenda kukidhi mahitaji yako ya kuona kile ambacho ulifichwa, sometimes hukushtakiwa kushirikishwa, labda kwa sababu ya ubaya wao au kwa sababu tu ya wakikuonesha unaweza ukawabana. Sasa kubwa zaidi ni kwamba fanya juhudi za kuona mwenyewe kupitia Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ukishamaliza kusoma hii ya Latifu ya Latifu mara moja, mara hizo idadi tulizozitaja, utarudia tena utasema aya hii katika suratu Yasin, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Utairudia tena, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Aya hii utairudia mara nyingi zisizopungua, yani mara zisipungue mara 100. Aidha zinaweza zikaenda zaidi ya 100 au ziwe 100 pale pale. Hakikisha kila siku utaisoma dua hii, na kuhakikishia ewe ndugu yangu, mambo yatakuwa safi kabisa, mambo yatakuwa barabara. Hata kama mkeo anakuchiti utamuona, au kama mumeo anakuchiti utamuona. Ndugu zangu, kufikia hapo, naomba leo darasa letu lisiwe refu sana, kwa sababu ni darasa ambalo linajieleza. Insha Allah, kufikia hapo, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usiache kusubscribe pamoja na kushare insha Allah.